Kwa kwanza kabisa napenda kuwakaribisheni wote katika warsha hii ambayo ina lengo kubwa sana sasa la kujenga uelewa wa pamoja juu ya Dira ya Maendeleo ya Taifa inayotumiwa na taifa letu kwa kipindi kati ya mwaka 2025 hadi mwaka 2050. Sote tunafahamu kwamba mchakato huu ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 3 April 2023. Na katika kuandaa dira hii mpya, serikali imesisitiza kuzingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, kuimarisha uchumi uliopo ama uwezo wa uchumi uliopo na kulinda mafanikio yaliyopatikana katika kipindi katika utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2025. Lakini jambo la pili, matumizi ya fursa zilizopo na namna kuzitumia zaidi katika sekta mbalimbali kama vile ya kilimo, mifugo, uvuvi, kuwa pia na yenyewe kama sehemu muhimu katika dira hii, katika mpango huu ambao tunautekeleza. Jambo jingine ni elimu, hususan elimu ya sayansi, elimu ya ufundi na ufundi stadi, utafiti na maendeleo na ubunifu ili kukuza ujuzi na uwezo wa nguvu kazi ya taifa letu. Tunapozungumzia uwezo wa nguvu kazi ya taifa letu, maana yake tunazungumzia human capital ambayo Tanzania pia tumebahatika kwamba mkutano huu utafanyikia hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 25 mpaka 26, na tunategemea kupokea viongozi wakuu zaidi ya 20 ambao ni heads of states and heads of government kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Lakini jambo jingine ni kuvutia au kuhakikisha kwamba swala la teknolojia inakuwa na lenyewe ni agenda muhimu sana, na hasa teknolojia yenye tija katika sekta zote za uzalishaji ambazo tunazo hapa kwetu nchini. Na jambo jingine pia kubaini uhalisia wa rasilimali tulizonazo na zile ambazo zinahitajika kuwezesha utekelezaji makini wa dira mpya na utekelezaji wa mipango kwa pamoja. Na jambo jingine la kuzingatia ni kujifunza pia maendeleo yaliyokwishafikiwa katika nchi zingine za mabara mengine na hasa bara Asia, kwamba wenzetu tulishawahi kuwa pamoja katika hali ya maendeleo. Sasa nini kimetokea mpaka angalau wamekuwa na mbio zaidi? Kwa hiyo tunajifunza, then after tunafanya comparative study na tunaangalia wapi tumestack, wapi tunakimbia, wapi kuna similarities na wapi kuna differences, ili baadaye tuweze kufill up the gap kwa kuangalia wapi tuna converge na wapi tuna diverge, na hapo ndipo tunatengeneza intersection point of knowledge ya kuweza ku acquire maarifa ya namna nchi zetu hizo zingine zilivyopiga hatua. Lakini jambo jingine ni kusikiliza maoni ya wananchi, kwa maana ya kufanya engagement, participation. Sawa, ni mpango, lakini hatuwezi kutumia approach ya top down, lazima tutumie pia approach ya bottom up approach ambayo angalau unapata maoni ya wananchi sasa kuhusu mambo kadhaa, ili angalau unapotengeneza dira hiyo iwe ni dira inayomilikiwa pia na wao wenyewe, kwamba viwe ni vitu ambavyo wao wenyewe pia wanasema walizungumza, ili angalau kuweza kuleta mageuzi makubwa kiuchumi katika jamii. Lakini jambo jingine ni kuhusisha zaidi pia political institutions ambazo pia tunazo, kwa maana kama bunge, kuhusisha pia vitu kama mahakama, lakini NGOs, FBOs, CBOs, kuhusisha zote hizi ili angalau na zenyewe, kwa sababu ni taasisi muhimu sana katika mpango au katika dira hii, lakini zaidi pia mpaka Watanzania wanaoishi ughaibuni na wao waweze pia kushiriki vizuri katika mchakato huu muhimu ambao mwisho ndio unatengeneza barabara sahihi ya maendeleo ya kiuchumi katika taifa letu.
Lakini vile vile wizara zote na taasisi za umma, wakala serikali, idara zinazojitegemea, sekretariati za mikoa, zenyewe ni muhimu sana kuwa sehemu kubwa sana ya mchakato huu ambao unaendelea. Ndugu washiriki, ni ukweli usiopingika kwamba taifa ambalo halijui linaelekea wapi, mara nyingi huwezi kuja kusikia limepotea. Concept ya kupotea ni matokeo ya taarifa za awali za unakotaka kufika, ndio inakuja concept ya kupotea. Sasa kama hujui unakoelekea, maana yake hujui pia, huwezi kupotea. Kama ulikuwa unaelekea Morogoro au unaelekea mahali popote, kwa kuwa hujui unakokwenda, basi mahali popote utakapofika utapaita Morogoro. Sasa dira inakutambulisha kwamba as a nation lazima tuwe na dira ambayo itatuelekeza kwamba hapa tumepotea. Na indication mojawapo ya kupotea, reference inafanyika kwenye yale tuliyoyapanga na direction tunayoenda nayo. Tukikuta ni inverse proportion, tunajua kabisa kwamba huku tumepotea. Na tukikuta kabisa ni opposite direction, pia tunajua kabisa kwamba hapa pia tumepotea. Kwa hiyo lazima utengeneze misingi itakayokuguide hasa ukiwa umepotea, kujua kwamba hiyo haikuwa mategemeo katika dira yako. Na kwa mantikio, kwa kuzingatia sasa maelekezo haya ya serikali, nichukue fursa hii pia kwa washiriki wote kwamba warsha hii ni muhimu mno ili angalau tuweze kufahamu nafasi zetu, tuweze kujitambua, tuwe na hiyo self awareness kuhusiana na hilo, lakini zaidi tuweze pia kufahamu nini hasa malengo ya maandalizi mapana ya dira hii na kwa maslahi gani. Kwa ni mategemeo pia mkoa kuwa baada ya warsha hii mchakato mzima wa maandalizi ya dira mpya ya maendeleo ya taifa katika mkoa wa Dar es Salaam yatafanyika kwa weledi na kwa mafanikio makubwa sana, na ndio maana mmechaguliwa au kuteuliwa nyie muweze pia kuwa sehemu ya mjadala huu. Na mwisho tumshukuru sana pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiye kiongozi mkuu wetu. Anasema a leader ambaye hana vision basi huyo bado sio kiongozi. Kwa hiyo moja kitu pia ambacho kinamtambulisha kwamba this is a leader ni pale anapotamka vision na anapotamka mission ya namna ya kufikia kwenye vision yake. Kwa hiyo tunampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu anaendelea kutudhihirishia kwamba hawezi kuliongoza taifa lisilokuwa na dira. Na ndio maana sasa investment imepelekwa huko kwamba lazima tutengeneze dira ambayo itatusaidia sasa kuyafikia yale maendeleo ambayo tumeyakusudia. Na baada ya kusema haya sasa nitamke dhahiri kwamba warsha hii imefunguliwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, na tumeifungua rasmi warsha hii.